Katika kuombea akina baba wanaume. Kuna terminology au msamiati umetumika hapa wa baba. Mimi nasema akina baba. Basi katika maombi ya leo nimewaweka katika vipengele kwenye jinsi yalivyo, lakini yako katika vipengele 6. Tutaanza na utangulizi, alafu tutakuja sehemu ya majukumu ya wababa, tutakuja changamoto za wanaume au wababa. Kwa jinsi yalivyoandikwa yanaenda kwenye mtiririko huo, kuomba toba na rehema kwa ajili ya kina baba, alafu tutachukua kielelezo cha baba mwema ni Mungu mwenyewe. Alafu tutakwenda sehemu ya 5 inahusu kiini cha maombi ya leo. Alafu mwisho tutakuwa na hitimisho ambayo ni ile sehemu ya mwisho kabisa. Basi tunaanza na ile sehemu ya kwanza. Ni mapenzi ya Mungu kwamba wanaume wawe mstari wa mbele au akina baba wawe mstari wa mbele kama vichwa vya nyumba zao, kusimama imara na kufanya kazi ya Mungu huku wakisimamia nyumba zao na makanisa ya nyumbani mwao vyema. Kwa hiyo kwa utangulizi huo tunamuona baba, mwanamume kama baba. Kuna sehemu hapa ya mwanamume, lakini pia tunajikita zaidi kwa kumwangalia baba, kwa maana kwamba yule mwanamume mwenye kaya anayesimamia familia yenye mke na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ujumla wake kuna sehemu tunagusa wanaume, kwa maana hata yule ambaye bado hajawa na sifa ya kuwa baba lakini mwanamume, kwa maana ana jinsia ya kiume. Neno la Mungu linasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, wakiinua mikono iliyo mitakatifu pasipo hasira wala majadiliano. Hii ni kutoka katika Timotheo 2 mstari wa 8. Mwanaume ni kiongozi wa familia, ni kuhani katika nyumba yake. Ili kusimamia nafasi yao vyema, inawapasa wanaume kulijua neno vizuri na kuwa waombaji. Wanaume wanapaswa kuwa viongozi wa kiroho wa nyumba zao. Hapa sasa, kwa sababu nyumba zao ni wa baba, akina baba wa nyumba zao, ambao kama ambavyo wanaongoza katika mambo ya mwilini. Hili ni jukumu zito, tunapaswa kuwaombea ili waweze kusimama vyema. Ndivyo familia zitakavyosimama imara katika imani. Nyumba inayoongozwa na mwanamume au baba aliyesimamia nafasi yake vizuri ya uongozi mwilini na rohoni, nyumba hiyo inakuwa salama. Ni jukumu letu kuwaombea wanaume wote pamoja na vijana wa kiume, ama wababa wote pamoja na vijana wa kiume, ili watambue nafasi hii nyeti waliopewa. Mungu amewaamini, ipo neema ya kutosha kuwawezesha. Basi na tusimame kwa ajili ya maombi. E Mungu Baba yetu mwema, ambaye katika wewe ubaba wote unatajwa, tunakushukuru kwa wanaume wa mwilini uliotupa watuongoze katika maisha haya. Tunakushukuru kwa kuwa ndani ya wanaume umeweka hazina kubwa ya uongozi, umewapa vipawa na karama mbalimbali za kuwawezesha kuongoza familia zao vyema. Tunakuomba Roho Mtakatifu uwasaidie wanaume wa Canaan Christian Worship Center na wanaume wote uliowaita kwa jina lako kutambua nafasi kubwa uliowapa. Amina. Tunawaomba uwajalie kutambua neema na vipawa ulivyowekeza ndani yao kwa ajili ya kutimiza majukumu uliowapa.
Tunakuomba Roho Mtakatifu uwape hekima, maarifa, uvumilivu na nguvu ya kuzitumikia nafasi zao vyema. E Baba wa milele, wewe uliowapa nafasi, ndiwe peke yako utawawezesha kusimama vyema katika nafasi hiyo. Tunakuomba uwasaidie kwa Roho wako Mtakatifu. E Baba, kama neno lako linavyoagiza, wape uwezo wa kuongoza ibada majumbani mwao, wakaongoze familia zao kukujua wewe, upole pasipo hasira, sawa sawa na neno lako. Baba Mtakatifu, mwalimu mwema, uwasaidie akina baba wote wakasimamie nyumba zao vyema sawa sawa na maagizo yako kwa jina kuu la Yesu Kristo. Basi kwa sababu huu ni utangulizi na ndio pale tunaweka msingi kwa ajili ya kuombea wakina baba, basi tuchukue dakika moja walau tuweze haya tuliyoyaomba kama msingi tuweze kuyapeleka mbele za Mungu kabla hatujaenda kwenye kipengele kinachofuata. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, hakika wewe ndio ulianzisha msingi wa baba. Tunakusihi e Bwana katika maombi haya Baba, tukapate kukujua wewe, na wewe uliye mfano wa baba wa baba wote, uliye baba yetu mkuu wa mbinguni. Baba, tunakuomba ukaweke msingi na kina baba wote wakapate kukufuata, kukujua wewe na kuzifuata njia zako ambazo Baba ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, na kina baba wote tukasimame katika nafasi zetu, nasi tukaweze kukuwakilisha wewe Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mfano wa pekee wa kuigwa kwa kina baba wote, ambaye kwako Bwana wetu Yesu Kristo amekufuata wewe. Hivyo Baba, tunaomba ukapate kuwajalia kina baba wote, ukajaze roho ya ubaba na yule majukumu ambayo umeweka ndani yao, wakapate kusimama katika nafasi zao. Baba yangu na Mungu wangu, hakika nafasi hii umeitenga, si kwa kuwa akina baba pekee ndio wanaoongoza, lakini umeweka bayana katika neno lako ya kwamba baba asimame katika nafasi yake kuongoza kanisa la nyumbani, nao wasimame katika kusimamia watoto. Hivyo Baba, katika msingi huu tunaomba Bwana yale tutakao kwenda kuyaomba katika kiini cha maombi haya Baba, kikaweze kuwageuza kina baba wote wakapate kugeuka na kuwa mfano mzuri na kuwa msingi wa kuendesha kanisa lako katika nyumba zetu, katika kanisa lako takatifu na hata katika majukumu yetu mbalimbali. Katika jina la Yesu Bwana tunaomba, amina. Haleluya. Hii sehemu ya pili ambayo nimetengeneza mimi kama sehemu ya pili inahusu majukumu ya kina baba au majukumu ya wanaume wenye hadhi ya baba katika familia. Neno linasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Na hii ni kutoka katika Mithali 1 mstari ule wa 8. Baba ana jukumu la kufundisha watoto kama lisemavyo neno la Mungu. Mara nyingi majukumu ya kufundisha watoto yameachiwa akina mama, lakini neno la Mungu linaweka wazi watoto wayasikilize mafundisho ya baba zao. Wanaume wengi au akina baba wengi hawatambui jukumu hili, na kwa sababu hiyo hawalisimamii vyema. Tumuombe Mungu kwa ajili ya akina baba kutambua jukumu hili la kufundisha watoto wao na waweze kulisimamia vyema sawasawa na agizo la neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa ndio tunaenda kwenye kuombea, kuweka maombi yetu juu ya majukumu haya ambayo Mungu ameyaweka bayana kwa akina baba wote katika kusimamia watoto. Basi tusimame ili tuendelee na maombi ya sehemu hii. E Mungu mkuu na Baba mwema, Tunakuomba kwa ajili ya kina baba wote, uwape neema ya kukujua wewe zaidi, ili waweze kufundisha watoto wao kama neno lako linavyoagiza. Baba Mtakatifu, umewapa akina baba jukumu la kufundisha watoto wao. Basi sasa wasaidie kwa Roho wako Mtakatifu kutambua jukumu hili kubwa. Tunaomba uwape neema ya kutambua nafasi hii uliowapa ya kutekeleza, ya kuwaelekeza watoto wao katika njia ipasayo kwa neno lako, kupitia neno lako. Hapa tuna kama tukienda katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 22 mstari wa 6, tunaona agizo kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo lipo kwa wazazi. Sasa hapa ni baba pamoja na nani? Na mama. Roho Mtakatifu mwalimu mwema, wape maarifa, ujuzi, hekima na mafunuo ya kuyajua mapenzi yako, ili waweze kuwafundisha watoto wao. Kwa sisi wa baba tunasema ili tuweze kuwafundisha watoto wetu, alafu wamama wakiendelea kutuongezea. Amena. Pasipo wewe hawataweza neno lolote. E Roho wa maarifa, furika ndani ya wanaume wote, ukawahekimishe na kuwapa ujuzi wa kufanya vyema katika kufundisha wote wa nyumbani mwao. Katika jina kuu la Yesu Kristo uwasaidie. Amina. Tena neno linasema, naye atageuza mioyo yao. Nitasoma. Tena neno linasema, naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana. Hii ni katika Malaki 4:6. Tumekuwa na tatizo kubwa katika jamii nyingi za leo za wanaume kuacha familia zao, ama akina baba kuacha familia zao. Hapa ndio tunakwenda sasa kuangalia ile sehemu niliyoita ya tatu, changamoto ambayo imejitokeza, ambayo ndio pia inayoleta msukumo wa maombi haya leo, kwamba wanaume waliooa wamekuwa na tabia ama wametekwa ama wamechengeshwa na shetani na kutelekeza familia zao. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba hili limekuwa ni tatizo la kidunia. Wako akina mama wengi wameachwa peke yao. Hiyo changamoto nyingine. Ukiacha watoto, wameacha wake zao, wametelekezwa na waume zao na kuachwa wakilea watoto peke yao. Hili ni tatizo kubwa linaloleta madhara makubwa kwa watoto wa kizazi kijacho. Na pia hata katika kizazi hiki tunaona kuna watoto wa mitaani. Haya ni matokeo saa nyingine si kwa sababu ya uyatima, bali saa nyingine kwa sababu ya kutelekeza, wa baba kutelekeza familia zao. Tunaomba sana juu ya hili ili lisitokee katika wana wa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanaokosa malezi ya baba huwa wanapata changamoto za kimahusiano baadaye na hata kuelekea wao wenyewe kushindwa kuwa wanaume bora kwa watoto wao. Amina. Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Tuombe urejesho wa mahusiano ili wanaume waliotoroka nyumba zao ama wababa waliotoroka nyumba zao, waliotelekeza wake na watoto wao, warejeshe mioyo yao. Neno linasema Mungu ndiyo auguzae mioyo ya akina baba iwaelekee watoto, ageuzae mioyo ya akina baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Mafarakano haya yanaleta laana kama neno lisemavyo, asije akapiga dunia kwa laana, kama tulivyosoma hapo awali, kwa sababu ya mafarakano kati ya akina baba na watoto wao. Hii inaashiria Mungu anajali sana mahusiano ya kifamilia. Mungu anapendezwa na familia kuwa pamoja. Kwa baba kuwepo nyumbani na watoto wake ili awafundishe, ili awaelekeze katika njia za Bwana kama tulivyoona hapo awali. Kwa hiyo hii sehemu ambayo inahusu changamoto ndio tunakwenda kuomba sasa kwenye hizi maeneo ya maombi yafuatayo. Ninaomba basi tusimame, ambao sehemu kubwa ya haya maombi yanayofuata ni kama kuomba rehema ama toba kwa ajili ya kina baba waliooa. Yaani hapa tunawaombea wale baba waliooa ili hii changamoto inayotokea isiwapate. Naomba tusimame. Tuombe. E Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya kina baba wote ambao kwa sababu mbalimbali wametelekeza familia zao. E Mungu wa rehema nyingi, uwarehemu, uwasamehe, maana hupendezwi na matengano ya familia. Tunaomba ubadilishe mioyo. Wewe ambaye mioyo yetu iko mkononi mwako, mikononi mwako, wewe unayeweza kugeuza hata mioyo ya wafalme ikugeukie wewe. Wewe uliye mfinyanzi na sisi tu udongo mikononi mwako. Tunakusihi utusikie. Baba, tunakuomba gusa mioyo ya wanaume, wape kukumbuka uzao wao, wana wa viuno vyao, ukarejeze kwa familia, ukawarejeze kwa familia zao. Tunawafungua wanaume wote kutoka katika vifungo vya shetani, kila minyororo ya mapepo iliyowafunga, kila hila za adui zilizowafunga, iwe ni nguvu za kichawi zinazowafanya wasahau nyumba zao, tunawaweka huru sasa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu tunafungua fahamu zao, tunafungua mioyo yao iwaelekee watoto wao kuanzia leo. Hebu hili ni eneo nyeti sana. Kuanzia pale tumeanza, kwa kuwa hapa ndipo ambapo baadhi ya akina baba tumekamatwa. Wale ambao wamekimbia familia zao, yupo ndugu yako, yupo baba, yupo mmeo, yupo ndugu yako ambaye unamjua, yupo jirani yako ambaye unafahamu kwa dhati kwamba amekimbia familia. Hebu twende mbele za Mungu tukaweze kuomba rehema juu ya baba huyo ama mzazi huyo ambaye amekimbia familia yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako Bwana kama kanisa, tukigeukia Bwana, tukiomba rehema na toba juu ya akina baba hao ambao wamekimbia familia zao. Mungu, ukageuze mioyo yao. Wewe ulioshika na kufinyanga mioyo yetu kwa mkono wako Bwana, tunaomba ukageuze mioyo ya baba hao waliokimbia familia zao, ili Mungu akapate kuguswa na kugeuza mioyo yao kuelekea watoto wao waliowaacha, kuelekea wake zao waliowaacha, na kugeuka na kurudi katika familia zao Bwana. Baba, tunavunja pepo nguvu ya shetani inayowatoa baba katika familia zao. Tunarejeza uwepo wao katika familia zao Bwana, kwa kuwa Baba ulituagiza Tukawe baba waaminifu katika familia zetu, tukasimame vema kama baba, kama kichwa cha familia. Mungu, tunaomba ukageuze uteka wa baba hao waliotekwa na shetani, ili wakarejee katika familia zao, wakapate kusimama katika nafasi zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakika Mungu, kwa maombi haya utakwenda kuigusa mioyo wale wa baba wote waliotoka katika familia zao na kukimbia majukumu yao. Bwana, tunaomba ukawaguse kuanzia leo, wakageuke, wakakumbuke kwamba wameacha familia zao, wakakugeukie wewe Bwana, wakatubu na kurejea katika familia zao. Na pia kwa maombi haya Bwana, wakakumbuke uko Mungu uliyemuumba wa vyote. Mungu akakugeukie wewe, wakaokoke na wakarudi nyumbani mwako katika hema yako, wakawe watendakazi nyumbani mwa Bwana. Hakika kunakuwa ni shangwe na furaha mwenye dhambi mmoja akirejea kwa Mungu. Hivyo tunaomba Bwana, wanaume hao waliokimbia nyumba zao wakapata kugeuka na kurejea katika familia zao. Hakika wewe ni Mungu ambaye unasikia maombi yetu. Tunakwenda Baba kuendelea kuombea wa baba hawa, tukiamini ya kwamba hakika watarejea katika majukumu yao na kuzilea familia zao kama neno lako linavyosema, na kuwapenda watoto wao na kuwaongoza katika njia ifaayo, ili nao wasije iacha hata watakapokuwa wazee. Katika jina la Yesu Kristo. Hakika wewe Mungu, asante Mungu. Wewe Mungu uliyeweka utaratibu wa wanaume kuwa makuhani wa nyumba zao, wanaume kuwafundisha watoto wao, tunaomba uwarejeshe wanaume hawa, mioyo yao irudi kwa watoto wao kwa jina la Yesu. Hapa ndipo ambapo tulishia tukaingia kwenye maombi. Wasaidie wanaume wa Canaan Christian Worship Center kusimamia nyumba zao vyema, kupenda wake zao na watoto wao, kuongoza familia zao katika kukuabudu wewe siku zote, katika jina la Yesu. Amina. Kabla hatujasoma neno linalofuata hapa, kinachofuata ni kuhusu kielelezo. Kielelezo cha baba mwema ni Mungu mwenyewe. Tunakwenda tujifunze kwa baba yetu ambaye yeye ndio mwanzilishi wa ubaba. Tunakwenda kujifunza kwa Mungu Baba kupitia Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema kutoka Yohana 5:19, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendaye yeye ndiyo atendayo mwana vile vile. Kuna usemi unasema like son like. Sasa saa nyingine ndio tunaelekezwa sasa katika Biblia kwamba mtoto hutenda vile baba anavyo. Kwa hiyo baba, akina baba tuna jukumu hapa. Ukifanya ndivyo sivyo, watoto wanafanyaje? Wanaiga. Na watoto wanapenda sana kuiga vitu wanavyofanya akina baba, wakiamini kwamba baba yuko sahihi siku. Kwa hiyo ukikengeuka moja kwa moja, mtoto huyu amefanyaje? Amekengeuka. Kwa hiyo ndio maana hapa neno la Mungu linatuasa sana kwamba tuepuke kwenda kinyume, tujitahidi sana tuenende sawa sawa na mapenzi ya Mungu ili tuwe mfano mzuri kwa watoto. Kwa mujibu wa andiko hili, Yesu anasema wazi wazi, yote ayafanyayo amejifunza kwa baba yake. Yaani baba yetu hakuna alilotenda ambalo hakujifunza kwa baba yake Mungu wetu wa mbinguni. Hivyo basi, wanaume ama akina baba wana wajibu mkubwa wa kuwa mfano kwa neno na kwa vitendo na vitendo kwa watoto wao. Kama alivyokuwa baba wa mbinguni kwa mwanaye Yesu, ndivyo akina baba wa mwilini wanapaswa kuiga. Hakuna baba atakayeweza kujukumu hilo pasipo kujifunza kwa Mungu Baba.
kupitia Roho wake Mtakatifu. Tuwaombea kina baba wajifunze kwa Baba wa mbinguni ili waweze kuwa mfano wa kuigwa na watoto wao. Iwe ni furaha kwa akina baba kuwa vielelezo kwa watoto wao, iwe ni furaha na iwe ni furaha kwa watoto kuiga mwenendo wa baba zao. Hapa imenikumbusha, ile neno limenikumbusha sana siku ambayo niliwekewa mikono kama mzee wa kanisa. Bila kujua mtoto wangu akanitumia klipu ya ile picha ya hapa juu, alafu akaandika pale chini, "Daddy, we follow." Aliandika tu hivyo, "Daddy, we follow." Kwa maana hiyo kumbe ina maana ingekuwa mimi nilijua hawapo hapa na wakuona, lakini wameona. Kwa hiyo mtoto anafuatilia sana tabia na matendo ya nani? Ya wazazi. Kwa hiyo kwa kina baba ni vema sana kutenda yaliyo mema au kuwa mfano mzuri ili watoto wetu wanaoyaiga yafanane sawa sawa na neno la Mungu linavyotuagiza. Basi tuenende katika kile kipengele cha kuomba kwa pamoja. Naomba tusimame. E Baba wa mbinguni, wewe uliye kielelezo cha baba mwema kwetu sote, tunakuomba leo hii. Samahani, nimeenda speed ya 4G, naomba nirudie. E Baba wa mbinguni, wewe uliye kielelezo cha baba mwema kwetu sote, tunakuomba leo hii wasaidie akina baba wote wanaolicha jina lako, wasaidie kukujua wewe zaidi ili waweze kufundisha familia zao. E Baba, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyojifunza na kuiga kutoka kwako, wasaidie akina baba hawa, akina baba sisi kwa wanaume, waweze kuwa kielelezo kifaacho kuigwa na watoto wao. Wasaidie kwa akina mama sasa hivi, wasaidie waume zenu. We mama unasema wasaidie waume zetu, alafu sisi tunasema sasa sijui tunasemaje? Haya. Tusaidie sisi, alafu nyie wanawake mnasema wasaidie waume zetu. Haya, amina. Kukujua na kukupenda wewe zaidi. Wasaidie kuwa kielelezo kwa maneno na matendo yao. Watoto wao wawe na sababu ya kuiga mienendo yao miema. E Baba, jukumu hili ni zito. Pasipo wewe hawataweza. Roho Mtakatifu wasaidie akina baba wasiwe. Roho Mtakatifu wasaidie akina baba wasiwe wa kulaumiwa kwa neno au kwa tendo, wawe kielelezo kwa kila kazi njema. Watoto wao waone fahari kuiga mwenendo wao, kuiga mwenendo wao mwema, kwa jina kuu la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Baba, fungua macho yao ili wapate kuona siri zako zinazofunuliwa katika neno lako. Baba, fungua macho yao ya rohoni ili wapate kuona maajabu yaliyomo katika neno lako. Baba, uwape ufunuo wa kukujua wewe. Baba, uwape moyo wa kukutii na kutii neno lako wanapolisoma au wanapolisikia. Amina. Ukija kwenye hiki Nukta ya tatu kutoka chini, kufungua macho ya rohoni ili upate kuona maajabu yaliyo katika neno la Mungu. Ninakumbuka mafundisho ya Bishop Abiudi alivyokuwa anaendelea hata jana, ya kwamba kuna kusoma neno na kuna kulielewa. Akatuambia hebu Mungu atusaidie tuweze kuelewa kile kilicho katika neno, kwa sababu neno limeandikwa, lakini kuna siri kubwa sana katika mstari mmoja wa neno katika Biblia na jinsi unavyofunuliwa na Roho Mtakatifu kuelewa na kuishi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo hapa haya maombi hapa yanatukumbusha yale mafundisho tulikuwa tunaendelea na Bishop aliyokuwa anaenda kipengele hadi kipengele kuangalia ni jinsi gani tunavyoweza kufunguliwa na kuweza kulielewa neno kwa kina. Sasa kabla hatujafika hapa, ngoja niwasomee hili neno linaloendelea hapa. Naye Samueli akasema, usimame tu kama unaweza. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketeza na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Basi na tuombe. Baba, masikio yao ya kiroho yafunguke na mioyo yao ili wakusikie na kukutii. Baba, uwaepushe na macho yenye tamaa na uwape macho yenye kukuona wewe na matendo yako makuu. Basi tuchukue dakika moja, kwa sababu hapa macho haya ndio shida nadhani kwa baba inapoanzia. Sasa tusimame ili tuombe kidogo kwenye hii bullet moja tu kuhusu tuombee macho. Macho ya akina baba. Wanasema akina baba ndio sana hugeuka wanapotembea. Sasa tuombee macho haya ili jamani watu wasigeuke geuke na kutizama tizama, bali walitizame neno na kumwangalia yule Mungu Baba aliye juu. Haya, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako Mfalme, tukiombea macho ya kina baba yakapate kulitazama neno lako, yakapate kukutazama wewe pekee, yakapate kutazama ufalme wako, yakapate kuyatazama matendo makuu ya Yesu Kristo, ambayo Baba ndio udhihirisho wa kazi za mwanamume anayekutii wewe. Kazi ya Yesu Kristo ilikuwa ni kazi ya kuwafungua watu, ni kazi ya kuwaleta watu mbele zako Bwana, ni kazi ya kufungua milango ya watu kurejea kwako Mfalme. Mungu, tunaomba ukafungue macho yetu ili akapate kuona. Angalia hata yule Bartimayo kipofu alipomwendea Yesu aliomba kuona, naye Yesu alimshika kwa mkono wake akamwambia ona sasa. Naye alipokwenda kuona akashangaa yale aliyoyaona katika dunia. Lakini Bwana, tunaomba ukafungue macho yetu yasione yale yaliyoko duniani, bali akauone ufalme wako katika ulimwengu wa roho. Tunaomba macho yetu ya kiroho Bwana yakapate kufunguka, kwa kuwa haya macho ya kiroho ndio yanayoongoza macho ya kimwili. Hivyo Baba, kwa kutokuwa na macho haya ya rohoni, macho yetu ya kimwili yatakwenda kutazama visivyotazamika. Bwana, tunaomba neema yako ikafungue macho ya rohoni kwa akina baba wote, ili tukapate kutizama ule ukuu wa neno lako lililo mbele yetu Bwana, tukapate kuona matendo yako makuu katika ulimwengu wa roho, tukapate kuziona kazi zako kupitia kazi za Yesu Kristo, tukapate kuona utukufu wako ulio mkuu, tukapate kuona rehema na neema yako Bwana, tukapate kuona ule mwisho, ule utukufu ulio kule mbinguni, tukapate kuona ile roho, ule mtaa wa Roho Mtakatifu Bwana ambao mtumishi wako aliunena, tukapate kuuona katika macho ya rohoni Bwana, ili Bwana tukaona udhahiri wa mtaa ule na kuona wateule wako walioko mahali pale. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi Bwana ukayafungue macho ya kiroho ili tukapate kuona vema sawa sawa na neno lako. Ni katika jina la Yesu Bwana tunaomba, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi ninakwenda katika kipengele cha 5 kutokana na nilivyoweka. Hiki kinahusu, tunakwenda kwenye kiini. Sehemu hii kuanzia neno linalofuata na yale maombi yanayofuata ni kiini hasa cha maombi ya leo. Neno lako linasema, maana Maagizo haya ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu. Ni njia ya uzima, ya kulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake ili iliyo ya thamani. Hii ni kutoka Mithali mlango ule wa 6 mstari wa 23 hadi 26. Basi tutakwenda sasa kuomba. Ni sehemu ndefu na ndio maana nimeita kiini cha maombi. Tutakwenda kuomba kwa pamoja sehemu hii, alafu katika vipengele kimoja kimoja kwa jinsi tutakavyo Roho wa Mungu atakavyotuongoza, tutakwenda mbele za Mungu kila mmoja kwa maneno yake kuombea kila kipengele ambacho tutakwenda kuongoza hapa. Basi tusimame. Tutasimama kwa muda mrefu, tuna kipengele kirefu kidogo. Ni kama kurasa 2 za maombi kwenye bullet. Baba, ugeuze macho yao, macho yetu, na kukunjua mioyo yao, ili yasiangalie vitu visivyofaa, bali uwahuishe katika njia zako. Baba, fungua macho yao ili waone ukuu na wingi wa jeshi lako linalotulinda na uchache na udhaifu wa jeshi la shetani linalotushambulia, ili wawe majemedari katika kutenda kazi yako, wala wasiwe waoga. Baba, uwape nguvu na hamu ya maombi, ili waondoe vikwazo vinavyoweza kuwazuia wasiombe wala kukujua wewe. Baba, ondoa kikwazo cha kiburi. Ondoa kikwazo cha kutaka ukuu. Ondoa kikwazo cha kutaka kujulikana na kupenda kujulikana. Ondoa kikwazo cha kutojisikia salama. Amina. Kuna vipengele hapa vitatu hivi: kiburi, kutaka ukuu na kujulikana na kupenda kujulikana. Kwa sababu ili uweze kutenda kazi ya Mungu vema, ni vizuri kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Hivyo hivi vipengele vitatu hivi ni vya kuombea, na ndio ambavyo hata katika taifa letu inabidi, hata katika uongozi sehemu yoyote, ni vipengele ambavyo tunatakiwa tuviombee sana, ili tusiweze kukengeuka, iwe ni katika kanisa, katika familia na hata katika nchi. Twende mbele za Mungu ili tuombe hii isitokee pia, si kwa wababa wa kanisani tu, bali hata katika nchi pia. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Mfalme, tukiomba utuondolee tabia za kiburi, uondolee tabia za kutaka ukuu ambazo Bwana zinaleta majivuno, na majivuno ni tabia ya shetani. Baba, tunaomba, tunakwenda kinyume na tabia hizi. Tunaomba ukaziondoe tabia hizi kwa wababa, kwa kina baba wote wa Canaan Christian Worship Center. Ikaondoe tabia hizi kwa viongozi wetu wa serikali, kwa viongozi wetu wa mitaa, kwa viongozi wetu wa kata, kwa kila mmoja aliyepewa nafasi ya uongozi, kwa viongozi wa kanisa, kwa wazee wa kanisa, kwa wachungaji, kwa baba wa familia. Tabia za kiburi, tabia za kutaka ukuu, tabia za kuonekana na kupenda kuonekana, kuheshimiwa. Baba, tunakwenda kuzikemea, tunazifisha ili tukawe wanyenyekevu mbele zako, ukatuhekimishe na kutuongoza Bwana, tukapate kutenda sawasawa na kila unachosema nasi katika ulimwengu wa roho. Tunavunja hizi tabia Bwana, kwa kuwa zinaleta uangamivu, kwa kuwa zinaondoa amani katika jamii, kwa kuwa zinaondoa zinaondoa amani ya moyo na zinawapeleka watu nje ya majukumu yao. Bwana, tunaomba ukatupe hekima katika kunena kwetu. Tunaomba ukatupe hekima katika kuzungumza kwetu, hata pale tunapokuwa tumeudhika. Bwana, ukatunyenyekeze tukapate kusema kwa upole, kwa sauti ile ambayo Bwana umeiweka mbele zako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa haya tuliyoyaomba umeweza kuyasikia, nasi tutakwenda kuyaishi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amina. Haleluya. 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 Baba, ondoa kikwazo cha kiburi kinachotokana na ongezeko la mapato, hasa fedha. Baba, ondoa hofu ya kutokuwa na fedha. Ondoa kikwazo kingine chochote kinachoweza kusababisha wanaume wa kanisa hili wasiombe, ikiwa ni pamoja na roho ya shughuli. Tunasema ubize, niko bize. Tuondoe hii roho ya shughuli, kuwa bize. Katika jina la Yesu tunaifunga roho ya shughuli isiwe na nguvu yoyote juu ya wanaume, hata washindwe kuomba. Baba, uwape akina baba wa kanisa hili moyo wa kuwajibika, ili wajisikie kuwajibika kuifanya kazi yako katika nyumba yako na nyumbani mwao. Baba, uwape kujua mamlaka waliopewa ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Baba, ondoa kwa wanaume roho ya usingizi, ile uwape roho ya uamsho. Baba, waondolee uvivu. Baba, waondolee moyo usio na shukrani kwako. Waondolee roho ya kujihurumia na kutoa sababu kwa nini hawaombi. Waondolee roho ya kupenda chakula kupita kiasi, hata wanashindwa kufunga. Baba, tusaidie. Naamini wanaume humu wamefunga, hata mimi nimefunga. Uwape roho ya kiasi. Waondolee roho ya kuenenda bila utaratibu. Waondolee roho ya kupenda fedha. Waondolee roho ya kupenda ulimwengu, maana apendaye ulimwengu ajifanya kuwa adui yako. Uwaepushe na roho ya wizi wa kila namna. Uwaondolee roho ya kupenda uovu. Uwaondolee roho ya zinaa na uasherati. Uwaondolee roho ya wivu na uuaji. Naomba kwenye hii item moja, wivu na uuaji. Nadhani wote tuko ni mashuhuda, tumesikia hivi karibuni matukio ya kina baba kuwaua wake zao, imekuwa yamejitokeza sana. Lakini pia hata ambao sio akina baba, tumeona pia matukio haya yametokea kwa vijana wanaokengeuka, ambao wanaingia katika mahusiano kabla ya ndoa, wanafika mpaka hatua ya kuuana. Hebu tuombe hii roho ambayo inaanza kujiinua katika nchi yetu. Tuombe hiki kipengele cha kuondoa roho za wivu kwa wanandoa, lakini pia roho za uuaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakwenda kinyume na roho ya uuaji, roho ya wivu juu ya wababa ambao wako katika familia zao. Baba, ukaondoe hii roho, kwa kuwa ni roho ya kishetani. Shetani ana wivu, ana wivu hata na watu wa kanisa. Ili Bwana, tunapokwenda mbele zako, Tukafishe ile hila ya shetani, ili Bwana tukasimame katika roho inayokuamini wewe Bwana. Tukaondoe roho ya wivu, kwa kuwa ni mzizi na shina la shetani katika kuleta mauaji. Baba, tunavunja hizi roho. Tunaomba Baba watu wako wakatembee katika njia zako, wakatembee katika uwepo wako, ili Bwana tukapate kuenenda katika njia za kukuamini wewe na kuondoa wivu, kwa kuwa katika ulimwengu wa roho kila nafsi inalindwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na hakuna nguvu ya mwanadamu iwezayo kulinda mtu mwingine, bali Roho Mtakatifu aliye ndani yetu atatusaidia katika kuiona kweli na kutembea na hiyo kweli yote, ili kuondoa tabia za wivu na uuaji. Tabia ya uuaji ni tabia ya shetani, tunakwenda kuikomesha sasa katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, tunakusihi e Bwana ukapate kutujaza, hasa wanaume ambao wanakuwa na wivu. Mungu, tunaomba ukawasaidie. Kuna wanaume wanakataza wake zao kwenda katika maombi. Kuna wanaume wanakataza wake zao kwenda katika mkesha kwa sababu wana wivu. Baba, tunazifisha hizi roho za wivu, tunafisha hizi roho za wivu, ili wanaume wakaachilie wake zao, wakamtumikie Bwana kwa uhuru, wakamtumikie Mungu kwa uhuru katika nyumba yako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, tunaamini kwa kuwa wewe uonaye rohoni utawagusa wale wa baba ambao yamkini hawajaokoka, lakini wake zao wameokoka, wakapate kuwa na roho ya subira, wasiwe na wivu wa kuzuia wake zao kwenda kuabudu wewe Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Baba, uwape roho ya ujasiri kama vile akina Shadrach, Meshach na Abednego. Baba, uwalinde wanaume wa kanisa hili siku zote. Uwalinde kutoka katika nyoka wa kila aina, wanyama wa porini na wa kufugwa, na ajali mbalimbali za pikipiki, magari, baiskeli na mikokoteni. Uwalinde kutokana na ajali za kuteleza na kuanguka. Uwalinde na sumu ya chakula na maji ya kunywa. Uwalinde na ukichaa na kuchanganyikiwa. Uwalinde kutoka katika magonjwa ya aina zote na kila udhaifu wa mwili. Uwape kuwa ulinzi wa mwili, uwape kuwa na ulinzi wa mwili wenye nguvu. Kwa jina la Yesu tunakuamuru shetani kuondoa mkono wako, viungo vyao, na tunaviingiza katika damu ya Yesu. Nitarudi. Kwa jina la Yesu tunakuamuru shetani kuondoa mkono wako katika viungo vyao na tunaviingiza katika damu ya Yesu. Baba, ubariki kazi za mikono za wanaume ili wawe na kipato na watimize na watunze familia zao vyema. Baba, uwape roho ya hekima, ufunuo, maarifa, ujuzi, ili wawe wabunifu na wajasiriamali wenye busara, ili wawe na mapato ya kukutolea wewe na kutunza nyumba zao. Uwabariki wanaume na uwape moyo wa kukubariki kwa mapato yao. Sifa, shukrani, sifa kwa mapato yao, sifa na shukrani zao, sadaka zao, zaka zao na malimbuko yao, ili kiwemo chakula tele nyumbani mwako. Baba, uwape wivu na kuwashuhudia wanaume wenzao na kuwaleta kwako. Huu sio ule wivu tuliokemea.
Yaani ule wivu wa kutaka kumtumikia. Yaani ukishabarikiwa na ukawa unatolea, sasa wababa wengine wale ambao wapate wivu huu, wivu mzuri. Kuna wivu mbaya na wivu mzuri. Baba, uinuliwe na kutukuzwa milele na milele. Kwenye hizi prayer item hapa juu tuna zile ambazo tulianza siku ya kwanza kuhusu afya, nadhani zimerudiwa. Kwa hiyo ni msisitizo kuhusu afya. Tuliombea afya ya kanisa, lakini hapa tumezungumzia kuhusu kukemea, kuwalinda dhidi ya magonjwa na udhaifu wote. Katika hitimisho, sehemu ya 6 ni hitimisho. Baba, tunakurudishia wewe sifa, maana sifa na shukrani ni zako milele. Tunashukuru kwa kuwa umetusikia maombi yetu. Sifa na utukufu ni vyako milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya maombi leo yalikuwa ni kiboko kwa baba. Lakini neno la Mungu linasema jukumu la malezi ama jukumu la kazi yoyote ile ni letu sote, akina baba na akina, lakini neno la Mungu ndio limeweka bayana juu ya uongozi wa hizi kazi. Kwa hiyo wa baba, akina baba, nilikuwa naangalia kule kwenye mtandao, inabidi tu mwaka huu uwe ni mwaka wa nini? Mwaka wetu. Kwa sababu tutoke kwenye WhatsApp twende kwenye nini? Kwenye kazi. Maombi ya kesho yana balance wa mama au akina mama. Kwa hiyo wakati ninapewa hii kazi nikasema kwa nini haya maombi yasingeongozwa na mama ili mimi ni... Lakini baadaye nikasema ndio sehemu ya kwanza kujitafakari. Ndio sehemu ya kwanza yaani unaposoma, unapojiombea, unapoomba kitu kinachokuhusu wewe, unazama zaidi. Na wakati nasoma nilijikuta nimepata somo moja linasema tabia njema za akina baba. Hilo somo nitalifundisha siku moja, ili haya mengine mabaya yapate kufunikwa na tabia njema za nani? Amina. Basi kwa kuwa